Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Honorable Reuben Kigame asubuhi ya leo ameweza kupakia ujumbe mtandaoni huku akizungumzia kuapishwa kwa rais mteule William Ruto. Kiongozi wa chama cha UDA William Ruto aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi wa tarehe 9 Agosti baada ya mahakama ya juu zaidi kuidhinisha ushindi wake. Tarehe 13 Septemba iliweza kuteuliwa kama siku ya kuapishwa kwake Ruto, na Reuben Kigame amedokeza kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter akidai kuwa si jambo la busara kuzuia vyombo vya habari vya Kenya kutangaza habari za kuapishwa kwa rais katika karne ya 21. Kulingana naye Reuben, ni kurudi nyuma kwa uhuru wa vyombo vya habari ambao ulikuwa umepatikana. Reuben vilevile alidai kuwa upendeleo wa vyombo vya habari sio jambo geni nchini. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Reuben Kigame alisema hivi: "It is not wise, necessary or even democratic to restrict Kenya's media from covering a presidential inauguration in the 21st century. That is a setback on media freedom that was hard earned." Reuben aliendelea na kusema hivi: "Media bias is not anything new. The more you allow divergent opinion, the stronger your government and the more respect you will earn. And by the way, I will tell you for free, as Kenya Kwanza, you cannot fight media and win in this day and age." Basi sasa ni suala la kusubiri na kuona kitakachotokea katika miezi ijayo ikiwa William Ruto atatekeleza ahadi zake kwa Wakenya au la. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu ujumbe wake Reuben Kigame? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu suala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.